Maelfu wako chini ya dari kusikia kutoka kwako. Wako maelfu wanasikia kwa njia ya radio, maelfu wanasikia kwa njia ya TV. Baraka zako zipenye. Wale ambao umewakusudia uzima, waite Bwana katika safina. Waonyeshe maneno haya yalivyo matamu. Wale wana wa upotevu wanaweza kutukana wakabeza, lakini walio wafalme wataenjoy maneno haya katika jina la Yesu. Bwana tamalaki sasa. Roho Mtakatifu tamalaki sasa. Kazi za giza zishindwe. Kazi za mapepo zishindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu ama ujumbe wetu una kichwa kuinuliwa kwa sanduku la Bwana. Kuinuliwa kwa sanduku, kuinuliwa kwa sanduku la Bwana. Nyakati za Biblia, Mungu alikuwa hajadhihirika kama ilivyo leo kwetu. Mungu alikuwa haonekani kama anavyoonekana kwetu. Yesu alikuwa hajawa dhahiri, hajajifunua. Biblia ilikuwa haijatengenezwa kama tulionayo leo katika kizazi chetu. Walikuwa hawana hata maandiko haya. Ulimwengu ulikuwa hujaendelea. Kwa hiyo Waisraeli Mungu alipowachagua kuwa taifa lake rasmi, aliwapa agizo, aliwapa sheria, aliwapa utaratibu, aliwapa maelekezo ya kufuata. Na wakati huo mataifa mengine kama Wagirgashi, Waamori, Wayebusi walikuwa hawana Mungu aliye hai. Walikuwa wanaabudu mawe, miti, sanamu na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo ibada zao zilikuwa wanaabudu mti mkubwa, jiwe kubwa, kama unavyoona leo India wanavyoabudu ng'ombe, China ama huku Japan, Asia, asilimia kubwa wanaabudu miungu. Kila mtu ana miungu, ana Mungu kwenye nyumba yake. Wana miungu hiyo ya kuchonga, ya udongo, ya kuchora. Wanaamini katika miungu hiyo. Kwa hiyo nyakati hizo karibu dunia yote ilikuwa na ipo kama Japan, ipo kama India, ipo kama Malaysia na sehemu zingine. Malaysia na sehemu zingine hizo za Kibudha. Sasa Israeli tu ndio kulikuwa kuna Mungu aliye hai. Kwa hiyo Waisraeli wakaambiwa, nyinyi kwa kuwa mmechaguliwa na Mungu, msiende kufanya ibada kwa Wabudha, msiende kufanya ibada kwenye sanamu hizi, msiende kufanya ibada kwa miungu hii. Nyinyi kwa kuwa mmechaguliwa na Mungu, muwe na utaratibu wenu wa kusali na kuabudu. Kwa hiyo Mungu akawatengenezea utaratibu wa kumtafuta, utaratibu wa kumwabudu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, aliwatengenezea kiti cha rehema, ama kinaitwa sanduku la Bwana, linaitwa sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana ilikuwa ni box, sio kubwa sana, ilikuwa ni kama kiti, office chair, ukubwa wake futi 2. Alafu ilikuwa na vikuku ama bangili kule pembeni, unaingiza fito ama fimbo. Ule mti uliotengeneza hilo sanduku la Bwana ulikuwa mwepesi sana, sio mzito. Ndani ya box mule ama ndani ya hilo sanduku la Bwana waliweka vitu vyepesi sana. Waliweka mana. Mana ni chakula ambacho kikilipikwa mbinguni Waisraeli wakakila, kikatolewa kidogo kama andazi hivi, kikatiwa kwenye box kwa ukumbusho. Kulikuwa na fimbo ya Musa, ambayo alitumia kugawa bahari ya Shamu kama ishara ya mamlaka, ilikuwa ndani ya boksi. Kulikuwa kuna kitabu ama mbao zile za sheria za Mungu, na yenyewe ziliwekwa mule ndani. Kwa hiyo kilikuwa na vitu vyepesi sana ambavyo viliweka mule ndani. Alafu Waisraeli kule juu ya boksi ama juu ya kiti cha rehema, kiti cha enzi, ile sanduku la Bwana, kulikuwa na makerubi, ama makerubi kama makerubi ni malaika, mfano wa malaika waliochongwa kwa dhahabu na kwa dhahabu tupu, ambao walifunika hilo sanduku la Bwana, mfano wa kiti cha rehema, ya maana yake kiliitwa kiti cha rehema. Juu ya box kulikuwa na namna mfano wa kiti cha Mungu ambacho kiliitwa kiti cha rehema. Labda angalia kidogo katika Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Muda sio rafiki sana, hatuwezi kueleza kimoja kimoja kwa sababu ya wakati tulio nao, lakini tutajaribu kuona. Waebrania 9 mstari wa 3, samahani, mstari wa 3, yes, mpaka wa 6 nitasoma. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Kumbe hata wao walikuwa hawana muda. Na mule ndani sasa kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka, kulikuwa na kopo la dhahabu ambalo ndani kuna mana ama hayo tungeweza kusema mandazi membamba. Ndivyo vilivyokuwa mule ndani. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wana hema. Kwenye hema ile kama kanisa kulikuwa na pazia. Kulikuwa panaitwa patakatifu upande mmoja, upande wa pili panaitwa patakatifu pa patakatifu. Ndipo mlimokuwa na hicho sanduku la Bwana ama kiti cha rehema. Sasa kabla ya kujenga hilo hema, sanduku la Bwana lilikuwa lina mahali pa kukaa, lilikuwa linatunzwa na Walawi na makuhani. Kwa hiyo kila kulipotokea vita au mashindano, walilazimika kubeba lile sanduku la Bwana kwenda kuomba kwa kufuata taratibu kwamba muombaji kama ni makuhani, ni makuhani tu. Unapiga Urimu na Thumimu, unamuuliza Bwana, niende kupigana vita nisiende? Vita nitashinda au nitashindwa? Unapata majibu. Kwa hiyo kama kukitokea mnatishiwa kivita, mlikuwa mnarudi pale mnamuomba Mungu, fanyeje katika hili? Tupe ufumbuzi katika hili. Tumeijiliwa na mashaka haya na matatizo haya, tunaomba ufumbuzi katika hili. Mungu anawapa njia ya kutokea. Naongea na watu hapa, anawapa njia ya kutokea. Sasa wakati mmoja Waisraeli walipotakiwa kuingia mji wa Hai, kuupiga mji wa Hai, kuutwaa na kuumiliki, kupigana vita na kuishinda, walilazimika kuvuka mto Jordan.
Mto Yordan ni mto mkubwa sana, ambao mto ule ufurika mpaka kingo zake za juu. Hakuna mahali mto ukifurika huwezi kupita, hakuna namna yote ya kufanya mpaka usubiri vitu vya kupeleka, ama kama meli ama boti na kadhalika. Sasa wako laki milioni 1 wanataka kuvuka, utaleta boti ngapi ziwavushe? Vyombo vingapi vya kuwatoa hapa? Na mto umefurika, huwezi kuvuka kwa mkono, kuna mamba, kuna vitu vingine vya namna hiyo. Sasa wanataka kuvuka kwenda kupigana na mji ule, katikati kuna kizuizi. Kizuizi ni nini? Mto Yordan. Wanafanya nini? Wakamlilia Bwana. Yoshua akamlilia Mungu. Kuna tatizo, ana shida, biashara zako haziendi, mambo yako yameharibika, huwezi kutembea, huna nguvu za kiume. Wakati mwingine unazaa watoto wanakufa, una tumbo lako limeharibika, kila unaposhika mimba zinatoka. Una tatizo, uuzi dukani, biashara zako zimeharibika, mambo yako hayaendi. Una tatizo, ndoa yako imeharibika na msukosuko. Una mume lakini mume jina tu, mkitoka nje mnaonekana mume na mke, ndani mnalala mzungu wa nne, kila mmoja anaangalia kwake, ndani hakuna maelewano. Lakini mkitoka nje, mkiingia ofisini, watu wanaona kama umeoa, umeolewa, lakini umeolewa jina tu. Wakati unakwenda sokoni, unazungumza mwenyewe, una matatizo, watu wanakuona ni mnene, umenenepa, lakini moyoni una mzigo usio na kifani. Moyoni una tatizo yasiyo na kifani, unatafuta nani akusaidie kubeba mzigo huu. Na ndio tunaona wanawake wengi wanahangaika kumwambia huyu labda atanisaidia, jirani. Jirani naye akiambiwa anamueleza jirani mwingine, jirani mwingine mueleza mwingine, mwisho taarifa zako zimeenea mji mzima. Una matatizo yasiyoisha, unafanyaje? Nyakati hizo Yoshua akamlingana Bwana, akamtafuta Bwana. Sisi leo tukishikwa na shida, mambo yakiwa yameharibika ndani ya nyumba, tunawakimbilia waganga wa kienyeji, tunawakimbilia warungi, wabarikiwa. Hawa nao wanachukulia hela zetu zote. Kukalia mkeka 30,000, 50,000, 20,000. Utakaa pale miezi mitatu hakuna majibu, na kila siku unalipa. Wakati mwingine wewe ndio kiongozi wa warungi na mwenyewe ndio mgonjwa, umekalia mkeka, hakuna majibu. Umehangaika kila mahali, unaenda kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji ukimfikia pesa, utauza kila kitu, kanga utauza, kuku utauza, mbuzi utauza. Kale ambako Mungu amekubariki, kama ulikuwa na kamtaji kaduka kanaisha, unapeleka kwa waganga wa kienyeji. Au mwendei Mungu. Yoshua akamwendea Bwana. Piga kelele, Yoshua akamwendea Bwana. Tia bidii, Yoshua akamwendea Bwana. Weka jina lako hapo, sema Kagemlo akamwendea Bwana. Haleluya. Mambo hayaendi kwenye kanisa, kila kitu vurugu. Watumishi wanaacha kumwendea Bwana, wanalalamika, wanaenda kutafuta maji. Oh, mimi kanisa langu mambo hayaendi, watu hawaji, sasa nifanyeje? Yaani mimi nataka waumini. Mwisho wanaenda kuzimu kutafuta madawa, na ukienda kuzimu utakuja na maji, maji ya maiti, utakuja na sabuni povu, chumvi, mafuta, perfume. Hivi vitu havitokani na Yesu, hivi vitu vyote hivi. Wanahangaika, badala ya kumwendea Bwana wananungunika, wanalalamika, wanaenda kutafuta vitu hivi sasa vinavyogusika ili waombe. Kwa hivyo mwisho shetani anawatumia, wanakuwa maagenti wa shetani. Na ukishakuwa agent wa shetani utaonekana ni mchungaji, lakini uhubiri kweli. Unakuwa na jina tu la mchungaji, lakini uifundishi kweli.
Unafundisha tu miujiza masaa yote, miujiza, pokea, tabarikiwa, mtainuliwa, Mungu naye mtumikia hata wapeleka juu. Na watu ndivyo hivyo wanavyovitaka. Kwa hiyo utajaza kanisa upesi sana, utajaza ukumbi na kanisa, utamimina maji yako na watu watakufuata, wanataka ishara, nipe mkono, utatema mate, utamwambia matatizo ya mtu. Wewe mmeo akupendi ndani ya ndoa, hata jana amekupiga, hey, baba mchungaji, hey. Wewe nimekuangalia, kila nikuangalia na kuonea huruma, nimegundua kwamba una kaswende sehemu ya siri. Hey. Wewe una mikosi imekutangulia mbele, na namna ya kusafisha unatakiwa unione. Hela utamimina hela hizo. Mambo yanayofanya hayo, ukienda kwa mganga wa kienyeji utayakuta hayo hayo. Mganga wa kienyeji anafanya hivyo na wachungaji nao wanafanya hayo hayo. Na alafu wakimaliza kukwambia mambo yako yote, hebu mwambie mganga akikwambia mambo yako yote, akupi ufumbuzi wa tatizo. Na mchungaji naye hana ufumbuzi wa tatizo, ila anakwambia mambo yako yote. Na hawa wanakuja kwa majina ya mitume, manabii. Amen. Prophet. Wanakuja na majina hayo. Mimi ni nabii, mimi ni mtume. Mitume wengi hawa wametumwa na kuzimu, Ibilisi. Na namna kujua mtu aliyetumwa na Ibilisi, alitaji neno la Mungu linalohusu dhambi. Wanapewa masharti kabisa kwamba usihubiri kweli. Habari ya mikorogo hawakuelezi, habari ya mke mmoja mume mmoja hawazungumzi, habari ya kuacha dhambi hawazungumzi, habari ya kukufanya wewe mtakatifu hawazungumzi, habari ya kukuambia wewe una baa huwezi kwenda mbinguni na ukiwa una baa unauza pombe hawazungumzi, kukuambia kwamba una guest unaweka uzinzi hapa hawazungumzi, kukueleza habari ya dhambi hawazungumzi, kukueleza kwamba wewe kama unaiba, kama unakula ugolo, kama unaweka mikorogo hii, kama wewe unakwenda hapo unazungazunga unasema uongo, kama unapiga mkeo katika ndoa, hakuna mbingu, hakuna ufalme Mungu kwa watu kama hawa. Hawawezi kukemea dhambi kwenye makanisa. Wahubiri kama hawa wanahubiri Biblia hiyo hiyo, lakini injili iliyogeuzwa. Inaonekana mtu anasimama madhabahuni, lakini injili yake Kiswahili kizuri, imegoshiwa. Mchungaji anagoshi neno kwa ajili apate waumini, apate watu. Kwa hiyo wakija tu wakiona una gari nje, wanakupa kiti cha mbele. Umeingia leo tu, wewe utakuwa kiongozi wa kina mama, wewe utakuwa kiongozi wa kina dada. Wanagawa vyeo kama njugu, wanakupa cheo kama njia ya kukushika. Hawajui tabia zako. Mwisho madhabahu wanajaza uzinzi, watu wao wazinzi, kwaya wazinzi, Bwana amekunipa kanisa. Ndio unasikia wachungaji, mchungaji wa Nyabwegira anaoa mke wa mtu. Anajina na mchungaji, miaka imekaa pale, hawataki kujifunza. Wachungaji namna hii wana viburi. Hawawezi kujifunza, hajui kitu lakini hataki kuonekana kama hajui kitu. Hawezi kujishusha. Mimi ni mchungaji. Akishapewa tu, na utaona wengi wanakimbilia kuvaa masuti. Ili wanadhani masuti ndio yanawatambulisha kuwa wachungaji. Wengine wanashika mafimbo. Wengine makola, ziko kola hapa. Haraka haraka tu kola. Mimi ndio maana leo nimetokeza kiki vingine hapa. Kwamba uhalali wa kuwa mchungaji hautokani na suti, hautokani na kola, hautokani na fimbo. Unatokana na kujua kweli. Come on. Amen. Watu hawa hawataki kujifunza, wamejaza viburi. Ukimwita tu mchungaji basi kichwa kimevimba, hawezi kujifunza tena. Anadumaa, anakuwa kama maharage yasiyoiva. Ukimuuliza pastor, lakini hana kitu. Mchungaji hana kitu. Kanisa hana, kanisa liko kama uyoga tu. Pastor, askofu, sijui nani, wana majina majina tu, askofu. Wanakimbilia pesa sana kuwa maaskofu. Hata kazi haijaonekana, jina askofu, mtume, nabii, prophet, ana kola.
Anatembea anadhania uhalali wake unatokana na suti aliyovaa na kola aliyovaa. Ndugu zangu niwaambie, uchungaji wa mtu ni matunda ya kazi. Kinachomfanya mtu kuwa mchungaji ni matunda. Amen. Mti hautambulikani kwa majani, unatambulikana kwa Yesu akasema mtawafahamu kwa matunda. Sio kwa kola, sio kwa suti, sio kwa majina, kwa briefcase, kwa majina ya prophet, kwa matunda. Amen. Yako matunda aina mbili, yako matunda ya kazi, lakini yako matunda yale unayoyahubiri ni matunda gani unatoa? Unaweza kuitwa mchungaji una watu, lakini unahubiri kama mchungaji, kama viongozi wa dini. Viongozi wa dini nao wana watu kama hawa, lakini nini wanatoa? Matunda gani? Hamna kitu. Kwa hiyo ukiwasikiliza tunajua Yesu ni rafiki yangu, unajua tunda ile hamna kitu. Huu mti huu, ukiona watu wanaabudu sanamu, unajua hapa hamna kitu hapa. Amen. Watu wako lakini hawafundishi kweli. Mungu anapoleta watu kama nyinyi hapa, kawaleta kwa Robert, niwaambie iliyo kweli katika jina la Yesu. Ndio maana mimi nasimama kwenye radio, nitalipa gharama kwenda kulipia kwenye radio. Sitafuti hela kwenye radio. Sifungui vipindi vya TV kama hivi kutafuta pesa. Nitalipa gharama zangu ili Karagwe isikie basi. Ndio maana usikii nahubiri miaka 7, siwaambii watu michango. Nikija tu neno, neno, neno. Watu wenyewe wanasema baba, tutuambie namba ya kuchangia. Na nikitoa nafasi ya kutangaza kama siku 2 3, nimesema jamani sasa changia. Watu walipiga simu mpaka watu wanachanganyikiwa. Kila anayepiga mchango mchango. Nikaenda siku ya pili nikasema leo sitaki kusikia simu ya mtu anayeomba maombezi, ni simu nataka kuisikia ni ya kuchangia vipindi hivi. Saa nzima yote nilikuwa napokea simu ya kuchangia hela. Ndio. Kwa nini? Watu wameona kazi inayofanyika, iwe kama chumu iwe wapi, watu watachanga, wanachanga kwa hiari yao. Wataona vipindi kama hivi, wala sitaambia kuchanga. Utasikia watu wamechanga kwa hiari yao. Siku kutafuta pesa, Mungu alikwisha nibariki. Mimi nimebarikiwa. Na najua nitabarikiwa forever. Nikitoka kwenye baraka hizi naenda mbinguni nyingine huko juu zaidi. Ukifunga mlango huu, Mungu anafungua huu. Ukifunga baraka hizi, Mungu anafungua hizi. Kwa sababu Mungu ndiye aliyeniambia nenda. Sema. Amen. Allah. Joshua akawa na shida, akamtafuta Bwana. Wanaenda kwenye sanduku lile kuomba. Wana shida, Yordan imejaa. Wafanyeje? Wanaenda kwenye sanduku. Mungu akasema waambie makuhani wabebe sanduku hilo. Walinyanyue juu. Alafu makuhani watangulie mbele. Waende pale kwenye mto. Miguu ya makuhani ikikanyaga kwenye maji, maji yatatindika. Maji yatakimbia. Matatizo yatakimbia. Amen. Alafu waache Waisraeli wapite. Wewe na makuhani wabaki pale pale mpaka watu wote wamekwisha vuka. Wakimaliza kuvuka, nyinyi ndipo makuhani nao watavuka. Sema amen. Kwa hiyo kilichotokea, makuhani wakaenda na sanduku kama walivyoelekezwa. Vile vile wakafata bahari, maji yakakimbia. Hebu hii ni sayansi ya ajabu sana. Maji kukimbia, maji kuondoka, wala hujakemea, umekanyaga tu, maji yanaondoka yenyewe. Rrrr, kule Kayanga, rrrr, Murushaka. Alafu Israeli vuka.
Tatizo limeondolewa kwa maombi. Tatizo limeondolewa kwa tatizo kubwa gumu limeondolewa kwa just maombi tu. Natamani macho yako yafungue leo upate kunielewa. Angalia Yoshua. Yoshua sura ya 3. Yoshua 3. Yoshua sura ya 3. Yoshua sura ya 3. Mstari ule wa Yoshua sura ya 3, tusome mstari wa 9 mpaka mstari wa 17. Joshua chapter 3 verse 9 to 17. Nitasoma. Tumepata? Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani, Muhiti, Muhivi, Mperizi, Mgirigashi, Mwamori na Myebusi. Tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordan. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila ya Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordan, hayo maji ya Yordan yatatindika. Tuseme wote, yatatindika. Ndio. Maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele za watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordan, nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na hufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliposhuka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Serethani. Maji yale yaliteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Nao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likisha kuvuka. Haleluya. Sikia maneno haya. Wewe mwenye njaa, mwenye usingizi, sikia maneno haya. Sikia maneno haya. Wewe unanitazama kwenye TV yako, sikia maneno haya. Unanisikiza kwa njia ya radio, sikia maneno hayo. Wanaenda watu hawa, maagizo ni simple. Chukua sanduku la Bwana. Sanduku jepesi kama kiti cha office chair. Halikuwa zito, wanabeba tuna kwa fito, kwa fimbo ndogo nyepesi. Makuhani wanaenda. Wanakwenda kutafuta solution kwa Bwana. Mungu anawapa solution, wanatii kama walivyo. Maji yanakimbia, yanatindika kama chuguu. Yanazunguka huko kama vichuguu, kama jengo huko, hayaendi tena. Lakini nataka nikwambie siri. Tatizo limeondoka kwa maombi. Tatizo limeondoka kwa maelekezo ya Mungu, sio maelekezo ya mganga wa kienyeji. Tatizo haliondoki kwa maelekezo ya mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji atakula hela yako na tatizo litaendelea. Mganga wa kienyeji atakulia pesa yako kwenye duka, kwenye biashara zako, na tatizo lako litaendelea. Aliondoke kwa kusikiliza wanadamu hao, yanaondoka kwa kuja mbele za Bwana. Yanaondoka matatizo ofisini kwa kuja kwa Yesu. Mikosi inaondoka kwa kuja kwa Yesu. Matatizo ya shingo, ya kichwa yanaondoka kwa kuja kwa Yesu. Matatizo yanaondoka unapomwamini Yesu. Amen. Lakini uking'ang'ana na dhambi zako, matatizo yako yatabaki kule kule.
Ukienda kwa manabii hawa ambao wazungumza habari ya dhambi, wakakupa udongo na maji, utakunywa maji, hata gudulia utalimaliza, lakini matatizo yako yatabaki. Utakula udongo, shetani atakupoza kwa muda, matatizo yako yatarudi. Shetani anachokifanya ni sawasawa na dawa ya maumivu. Unaimeza, wakati unameza unajisikia niko vizuri, nimepona. Baada ya muda yanarudi. Ganzi kiisha, watoto uvunguni wanaendelea kucheka. Jogoo zinawika kwenye kitanda. Wakati unaendelea ganzi kiisha, nobonembeba nzisheka nkabana. Noleba nyina abantu kumbe nembeba. Majini hayo hayaondoki kwa kumwaga mafuta, kwa kukanyaga mafuta ya upako. Mnadanganywa. Msikubali kudanganyika. Mshike jirani yako ambaye mimi sidanganyiki. Msikubali kudanganywa na mitume hawa. Msikubali kudanganywa na manabii hawa. Na manabii hawa wanaweka fedha mbele, sio huduma. Ndio maana kabla mambo yote pesa. Shetani atawapa mazingaombwe. Mganga kanyaji akitaka kuibia watu hela anafanyaje? Akwambie hela. Anasema kwanza kusanyikeni. Mkikusanyika anawasha moto kwanza. Anafanya kitambaa kinageuka kuwa hela. Mnaiona shingapi hii? Umeona? Umeona? Ni nini hiyo? Nini hiyo? Wote mnashuhudia. Akifanya inageuka kuwa noti. Sasa anayetaka hela wote, kwa sababu mmeona kwa macho, mtafanya nini? Mtaliwa. Yeye mwenyewe akishawaibia anakaa hapo, anatoweka. Ndio manabii wote mara nyingi wanaiba, baadaye wanatoweka. Hawezi kukaa mahali miaka 20, miaka 10, anatoweka. Mwaka mmoja tu, ni miezi kadhaa, akishaiba akaona amemgundua, ameondoka. Ndio manabii wa uongo walivyo. Na wao wataanza muujiza wa kwanza. Una matatizo, nendeni waambie watu, wataleta hela, baadaye mtaishia hapo. Tusidanganyike katika jina la Yesu. Waisraeli walivuka Yordan kwa kulinyanyua sanduku la Bwana juu. Mungu anachotaka kutoka kwako, unanisikia kwa njia ya radio, unanitazama kwenye TV yako, hahitaji kitu kingine chochote isipokuwa anataka kwenye shida, kwenye matatizo, una ukimwi, una kansa, una tumbo linauma, huna uzazi, una mgongo wako umekatika, diski za mgongo zimekatika, una matatizo kwenye kazi zako, una matatizo katika biashara zako, una hali yako ni ngumu, hali yako ni nzito. Mungu anachotaka kwenye matatizo, muinue Yesu juu. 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 Watu wengi wakiwa na shida wanainua matatizo yao juu. Ni shasha mgongo, ebikia, yani obusheja bwange tibuko kukola milimo. Nomanya mukazi wange yani munju yani tebenderangana. Nomanya mananka ma fulani aine tatizo, mananka naroga na tatizo ni fulani, mwenye shida ni yule, mimi nina kichwa kinaniuma, mimi nina mgongo, yani unajua tumbo langu mimi sijui, ikifika jioni ninaugua, mimi kanisa langu haliondelei, washirika wangu ni wagumu, mchungaji mimi kule kwangu kule kuna matatizo. Yani wakati wote unainua matatizo, matatizo. Kataa matatizo leo. Kataa matatizo leo. Leo nataka umuinue Yesu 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 leo. Amen. Simama, simama mbele za Bwana, simama mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana. Acha kuinua habari ya matatizo yako. Acha kuangalia habari za washirika wako. Acha kuangalia habari za mgongo wako. Acha kuangalia habari za pesa ambayo imeshindikana.
Leo ukisimama unasema Yesu anaenda. Unasema Yesu anaweza. Unasema Yesu anaweza. Unamuinua kwenye tatizo, liinue sanduku la Bwana juu, alafu lisogelee. Ukimuinua Yesu lisogelee, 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 lisogelee. Kwa nini wewe ugue tu? Shetani anakufanya wewe ndio mtu akulalamika. Uwe balozi wa shetani. Oh, sikio linauma. Oh, unajua mimi yani ndoa yangu imevunjika. Oh, unajua mimi. Kwa nini leo, kuanzia leo ulimi wako ubadilike? Ninapokuombea hapa sasa hivi, nataka baada ya maombezi anza kusema mimi ni mzima. Mimi sio mgonjwa tena. Na magonjwa ni historia. Inabaki kuwa mimi kuanzia leo nimeshika mimba tayari. Kuanzia leo mtoto anazaliwa. Kuanzia leo sina ukimwi. Kuanzia leo sina kansa. Muinue Yesu, come on. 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 Muinue Yesu. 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 Nyinyi mnapoteza muda. Nyinyi ni sisi binadamu ni panzi. Mshike jirani yako mwambie wewe ni panzi tu. Ukiinua matatizo Ukiinua na matatizo, ukiinua matatizo, na matatizo hayataondoka kwako. Ulimi wako kuanzia leo ubadilike. Mchungaji, ulimi wako ubadilike. Kiongozi wa kanisa, ulimi wako ubadilike. Kiongozi wa zoni, ulimi wako ubadilike. Padri, ulimi wako ubadilike. Askofu, ulimi wako ubadilike. Anza, Waingereza wanasema positive thinking. Uwe ni mtu ambaye unawaza mafanikio. Ukiwa ni mtu unawaza woga, huwezi kufanya hata biashara. Huwezi kujaribu. Huwezi kuthubutu. Wakati wote siwezi. Hey, je nikipata hasara? Je nikienda gari ikapinduka? Je nikipanda ndege ikadondoka? Utapanda ndege maisha yako yote. Je nikipanda boti ikapinduka? Waingereza wanasema mmoja anasema you won't know until you begin. Mpaka uanze kitu ndio utakijua. Lakini kama unakiogopa, unaogopa, utakaa ujue. Sasa ulimi ubadilike. Mimi ulimi mchungaji wako hapa, mimi ulimi wangu uko positive. Nikisema hapa tunapita, tunakwenda. Nikisema hapa tunapita, pana njia. Mungu akisema ametupa hapa, ametupa. Sema amen. Sasa hivi nakuombea, ukishamuinua Yesu, yani utashangaa unatembea hapa kama ni kilema. Kama umelala kwenye godoro, utanyanyuka hapa. Hebu muujiza ya Mungu huwa inakaa. Yule baba aliyetoka Nyakanazi kichaa, walikuja vichaa hapa kutoka Nyakanazi. Ameletwa na msungusungu na mgambo. Wakambeba huko, wewe anapiga watu huko, kaletwa hapa, yuko hoi na uchi huko ameokota huko. Baada ya kufika hapa, kufika tu kanisani, muda mfupi tu alipoanza yule mdogo wake kumuinua Yesu. Sasa kichaa amenyoa nywele, amevaa vizuri sana. Njoo. Njoo yule aliyekuwa kichaa, njoo. Hao yuko mwingine hapa anaitwa, wako wengi siwezi kuwataja wote. Nataka wawili tu hapa. Yuko Florian Kiza na Jenita Kiza. Hao ndio wanatoka kule Nyakanazi. Lakini namtaka hapa pia Margaret Frubility. Huyu alikuja hapa akaombewa, amepona. Kwa neno alilolitoa hapa, kamuli nzima yote imebadilika. Na hebu njoni hapa tafadhali. Hebu hawa utawasikia. Alikuja kichaa mwingine kutoka Minziro. Sijui Minziro ilikuwa ile. Minziro. Ameokota huko ana Bugorora, sijui anaokota makopa, amevaa uchi. Yuko uchi manake. Wakamleta hapa, mlimuona alivyovaa hapa. Mtaona clip zitaendelea kutembea usiku kucha, TV zinaendelea kuonyesha huko kote, mtaona za namna hiyo. Wote wamepona hapa kwa jina la, hakuna jambo gumu la kumshinda. Hebu njoo tafadhali. Sasa hebu angalia, huyo alikuwa anavaa nguo anazichana zote, anatembea uchi. Zote anachana. Hata amekuja hapa hana nguo. Hii ndiyo nguo tu. Baada alikuwa na manywele ya ajabu. Tumetoka kumnyoa baada ya kukaa sawa, akaenda saluni, akakubali kukaa saluni, wakamnyoa. Sasa hizi unamuona. Hebu tuambie dada, mdogo wako kakako anaendeleaje?
Yaani mimi namshukuru Mungu. Yaani huyu alikuwa ni kichaa, yaani anasumbua watu, anakaa anaongea, ukimwambia twende kanisani ndio anakimbia, ukimpeleka kwa mganga siku moja aliruka gate. Sasa mimi dada yangu akanipigia akasema kwa mchungaji Robert anaombea wagonjwa wanapona. Ndio mimi nikaja pale nyumbani nikakuta yuko uchi, nikamvalisha hii nguo ni ya baba yangu. Ndio nikamwambia twende kanisani akakataa. Ndio nikamwambia mgambo, ndio wamemleta kumfikisha hapa. Walipomfikisha tu hapa nikaona mabadiliko yanakuwepo. Amshukuru Mungu kwa hilo.
Aha.
Akaanza kuniambia eti nataka ndala, siwezi nikaenda kuoga bila ndala. Nikasema subiri nitakununulia. Usiku niliona anapiga maombi vizuri sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Ameomba ndala, wapendwa akamnunulia ndala. Hawezi kwenda kuoga bila, wakati alishasahau ndala na ni jalalani tu peku peku. Jamani, Yesu Kishao yupo wa kweli. Watu wanabeza na kutukana, wanatukana lakini hujashikwa matatizo. Wanatoka Nyakanazi hao. Wako hapa kwa Nyakanazi. Biharamulo. Sikiliza sasa hapa maneno haya. Kwa jina la hatukumwagia mafuta huyu wala kumpa povu la sabuni. Si mafuta ya upako. Jina la Yesu. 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 Allah. Hebu mshike jirani yako mwambie Allah. Sasa unayo furaha.
Ninayo furaha sana yani. Nayo furaha sana mno, kuna mdogo wangu yuko hivyo, maana ndugu zake wamemtupa, lakini mimi nikasema mimi niko naye. Niko naye. Ndugu zake wakubwa wetu wamemtupa, lakini mimi ndio mdogo wake ananifuata mimi, lakini mimi niko naye, sitamwacha. Yaani alikuwa na kijijini, alikuwa na baka tubinti tudogo tudogo na tubaka, wanaenda kutushtaki ofisini kila kesi kila siku, lakini namshukuru Mungu, yani nilivyomfikisha hapa, yani hakupiga wala makelele, alitulia tu mpaka sasa hivi. Mpaka nyumbani wananiuza, nikasema yani ametulia, wakasema yani hajakimbia kuruka mageti, nikasema hamna, hajakimbia. Akasema kumbe Mungu yupo.
Mungu huyo yupo Karagwe Kishao. Wako jamaa zangu hawataki kusikia unasema hivyo. Oh, kwa nini nasema Mungu yuko Kishao tu? Asema Mungu kila mahali. Kila mtu anauza bidhaa yake bwana. Huwezi kwenda sokoni ukasema nunua nyanya na kule. Unasema nyanya zangu ndio bora. Yesu wa hapa ndio bora. Na wewe kama wako bora, na wewe sema huko kwako. Ala, unawaambiaje wanaokusikia kwenye radio, wanaokuangalia kwenye TV sasa?
Na wapa pani kuna mchungaji Robert anaomba hata vichaa wanapona.
Yesu ni mkubwa. Jina lako nani?
Naitwa Floriani.
Sikia maneno haya. Sikia maneno haya. Sikia maneno haya. Wewe unanitazama kwenye TV yako, sikia maneno ya vichaa saizi wamerudi. Huyu ni wa pili. Ndani ya wiki hii tu ni wa pili kupona. Ulisikia ushuhuda unazunguka. Na watakuja hapa wengi. Hapa tuna shuhuda nyingi. Yaani kuja kumaliza hizi kongamano hili. Na wengine nikiomba saizi hapa, hata zile za nyuma huenda tukazisahau. Nataka usikie kutoka kwako sasa hivi hapa. Subiri hapa. Tueleze wewe. Nyinyi subiri hapa.
Mimi niliamka asubuhi ninaenda kazini, nikakuta dawa kwenye mlango, nikaruka nikasema haina shida.
Acha sasa tukushikie mic.
Nikaenda kazini. Nilipoenda kazini nikaliwa na nyoka kwenye mguu mmoja. Hiyo nyoka ilikuwa na miguu. Ikamaliza kuniuma, nikawaambia wanangu twende nyumbani, nimeliwa na nyoka. Tukaenda nyumbani, nikarara kabisa, mguu wote ukavimba. Nikaenda hospitali zote. Nikaenda Mabira, nikatoka Mabira, nikaja hapo na nili Kimuri, nikitoka Kimuri nikaja Nkwenda, nikaenda kwenye waganga wa kienyeji. Mguu tena wa pili na wenyewe ukashikwa, kabidi hapana, nipande Nyakanga. Ndio nilikuja Nyakanga nimeshavimba mwili mzima. Mwili mzima wakuniweka kwenye kompyuta wakakuta nina maji. Mara ya kwanza walinichota lita 5. Mara ya pili wakanichota lita 3. Kuna mtoto wangu akasema hapana mama, hii sio nyoka, tuende kwa mchungaji Robert. Ndo tukaja hapa tukamkuta muumini, Akaniwekea mkono. Akasema kuna siku ya ibada urudi, na nikarudi tena wakaniombea. Pasaka nikarudi hapa wakaniombea tena hiyo hiyo Pasaka. Nilipona kabisa, nienda natambaa nyumbani, wakasema umeponea wapi?
Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Ehe. Muda wetu unatukimbia kidogo. Hebu njoo tena tuendelee. Wakasema umeponea wapi?
Basi wakasema umeponea wapi? Nikawaambia mimi nilikutana mtu akaniambia niende kwa mchungaji Robert ndo nitapona, na nikakwenda kwa mchungaji Robert nikapona. Muje niwapeleke kwa mchungaji Robert na nyie muangalie kilikoni. Ndo nikaja na watu wangu, wapo wa Kimuri wengi.
Umekuja na watu kama wangapi hapa?
Wapo
Ngoja. Umekuja na watu kama wangapi hapa?
20.
Amekuja na watu 20. Amekuja na watu, neno la mwanamke Msamaria. Amepona tangu apone mpaka leo ni muda gani umepita?
Tarehe 15 mwezi wa pili.
Mwaka gani? Mwaka huu.
Mwaka huu.
15 mwezi wa pili mwaka huu. Ameenda amepona kabisa.
Kabisa sina tatizo hata na sasa hivi.
Hii ndio miujiza ya Yesu hiyo. Na ameenda akawaleta wanakijiji. Mchungaji wake njoo, kiongozi wake hapa. Wakachapa kazi. Yule dada mwenye magongo yuko hapa.
Yupo hapa, yupo.
Yule dada namthamini sana yule dada yule.
Dafroza yupo mahali.
Dafloza. Watu ni wengi sana
Jeshi kubwa limetoka Kimuri.
jeshi kubwa linatoka Kimuli. Huyu akaenda akachochea ule moto.
Ndio.
Mtumishi huyu.
Ndio.
Piga injili pale.
Ndio.
Akakutana na moto wa huyu mama.
Tayari.
Akakutana na moto na Dafloza.
Wakauwasha.
Wakauwasha.
Amen.
Saizi wanataka tupeleke mchungaji pale.
Tayari wameshaandaa hata mahali atakapofikia, nyumba wamesha ikodi. Kwenye ibada za katikati wanahudhuria watu 39.
Ala. Wamesha kodi nyumba, wanatafuta kiwanja, watamlisha mchungaji, atakula huyo kiongozi anaenda si nani, atakula, atafanya kazi safi. Na wamekuja hapa kumpokea mchungaji. Hebu njoo Deogratias Rugwana. Yupo humu. Kimbia upesi mbele kama askari. Huyu ndio anaenda kufanya hiyo kazi pale Kimuri. Hapa hapa hakuna kuchelewa. Yesu anarudi. Nendeni mkahubiri injili. Amen. Na kama aliyekuja kutafuta mtumishi hapa kutoka kwenye tawi hili kwa mchungaji Robert, sasa hivi anatoka naye. Wako hapa kutoka Kyaka wako humu, kutoka sijui wapi wako humu. Wengine wameandika mabarua wanataka tuyasome, wanavyotaka huduma, wengine wametoka huko Muleba wapi, tutawasikia wote. Amen. Mlaki yuko wapi? Mlaki? Mlaki?